Wamarekani vijana wanatumia asilimia 25 pungufu kwa michezo ya video ikilinganishwa na kipindi kama hiki mwaka jana. Hii ni kwa mujibu wa ripoti ya The Wall Street Journal iliyotegemea takwimu kutoka kampuni ya utafiti wa soko Sisana ili kuchambua tabia za matumizi ya kifedha kwa vijana wa Marekani. Ingawa matumizi kwa ujumla yalipungua kwa asilimia 13 kati ya Januari hadi Aprili mwaka 2025 kwa vijana wenye umri wa miaka 18 hadi 24, hasa kwenye bidhaa za vifaa vya nyongeza yani accessories, teknolojia na samani ambazo vilishuka kwa asilimia 18, 14 na 12 mfululizo. Matumizi ya michezo ya video yalivyoporomoka zaidi. Mwelekeo huo haukuonekana kwa makundi ya watu wa umri mkubwa zaidi. Matumizi pia yalipungua kwenye vipodozi vya hali ya juu, mavazi na vifaa vya michezo. Wall Street Journal ilieleza kuwa mchanganyiko wa changamoto za kiuchumi unachangia kupungua huku wahitimu wapya wakipambana na ugumu wa kupata ajira na kiwango cha kuchelewa kulipa madeni ya kadi za benki kikiwa juu zaidi kwa vijana wa miaka 18 hadi 29. Ripoti hiyo ilisema wahitimu vijana wanapata wakati mgumu sana kutafuta ajira. Malipo ya mikopo ya wanafunzi yameanza tena kwa mamilioni ya watu. Ndani ya mwaka mmoja uliopita, viwango vya ucheleweshaji wa malipo kwa kadi za mikopo vimepanda hadi kufikia viwango vya juu zaidi kabla ya janga la Uviko 19 na ni vya juu zaidi kwa walio na umri kati ya miaka 18 hadi 29 kwa mujibu wa Benki Kuu ya New York. Ni muhimu kutambua kuwa hakijumuishi uzinduzi wa Nintendo Switch 2 mwezi Juni ambao huenda ukaongeza matumizi. Vilevile, uzinduzi wa Grand Theft Auto 6 unaotarajiwa mwaka ujao unategemewa kuvunja rekodi si tu kwenye matumizi ya michezo ya video bali pia katika sekta nzima ya burudani. Wakati huo huo, gharama ya michezo ya video imekuwa ikipanda. Baadhi ya wachapishaji sasa wanauza michezo kwa $80, bei za konsoli zimeongezeka na mfumo wa malipo ndani ya michezo, yani in-game monetization, umekuwa mkali zaidi. Matt Pisasela kutoka Sisana alisema kupitia mitandao ya kijamii kwamba watu bado wanacheza michezo ya video, lakini wengi sasa wanacheza michezo ya bure kwenye vifaa walivyonavyo tayari. Ripoti hii inatolewa wakati ambapo sekta ya michezo ya video inakumbwa na hali ya kutokuwa na uthabiti licha ya kupata faida kubwa. Takribani watengenezaji wa michezo 2800 wamepoteza kazi katika nusu ya kwanza ya mwaka 2025 pekee juu ya waliopoteza kazi 14,600 mwaka 2024 na 10,500 mwaka 2023. Takwimu hizo za mwaka 2025 hazijumuishi habari ya kushtua kwamba Microsoft inapanga kufuta ajira kwa takribani watu 9,100 huku baadhi ya kupunguzwa kwa wafanyakazi kukihusisha idara ya michezo ya video ya kampuni hiyo. Microsoft ilishafuta kazi kwa wafanyakazi 1900 Januari mwaka 2024. Kisha ikafanya upunguzaji zaidi ya miezi michache baadaye kwa kufungua studio ya Arkane Austin iliyotengeneza Redfall na Tango Gameworks iliyotengeneza Hi-Fi Rush. Mnamo Septemba mwaka 2024, Microsoft ilipunguza wafanyakazi wengine 650 kutoka kitengo chake cha michezo. Kisha Mei mwaka huu kampuni hiyo ilipunguza wafanyakazi 6,000 zaidi, sawa na 3% ya wafanyakazi wake wote. Katika ujumbe uliowafikia wafanyakazi kuhusu upunguzaji huo, mkuu wa Xbox Phil Spencer alisema anatambua kuwa mabadiliko haya yanakuja wakati ambapo tuna wachezaji, michezo na saa nyingi zaidi za kucheza kuliko wakati mwingine wowote. Mimi ni Bahati Limo na hii ni Simulizi na Sauti.